Uongozi wa chama cha mpira wa miguu wilaya Ileje kuanza kuwatambua na kuwaita nyumbani wachezaji wazawa wa wilaya hiyo ambao wanachezea timu mbalimbali nje ya nchi kurudi nyumbani kuja kuimarisha michezo hapa nchini. Mwandishi wetu Hosea Cheo ana taarifa zaidi.
Akizungumza kwa mahojiano maalum, mwenyekiti wa chama cha mchezo wa mpira wa miguu wilaya ya Ileje Ilefa, Raia Mbembela, amesema wanaileje takribani 16 wanacheza vilabu mbalimbali vya nje ya nchi.
Mpango wetu ni kwenda kuwachukua vijana ambao wanachezea nje ya nchi. Kwa mfano Asifiwe Rwinga anayechezea na Konde United, yupo Mtafi anayechezea Zanaco pale Lusaka. Wapo wachezaji wengi hata zamani miaka ya nyuma ambao wengi wao walikuwa wanapitia wilaya ya Rungwe, na wakifika Rungwe walikuwa wakibadilisha majina, lakini wengi wao ni watu wa kutoka Ileje. Lakini hiyo sasa hivi tunataka tufunge hiyo mianya, tunataka itoe Ileje kama Ileje itoe wachezaji yenyewe.
Aidha, kumekuwa na mwamko mkubwa wa kupenda soka wilayani Ileje. Wadau mbalimbali wameanza kutoa michango ya hali na mali kwa ajili ya kuinua mchezo huo wilayani humu.
Nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wa michezo, na ningependa kutumia fursa hii kujua kwa wanaileje wote watambue kuwa mchezo wa mpira wa miguu ni biashara kama ilivyo biashara zingine. Kijana anaweza katoka hapa Ileje kaajiriwa na kilabu zingine, akasajiliwa na kilabu zingine na kaendelea kulipwa vizuri na pia akaleta mapato ndani ya wilaya yetu.
Kutoka hapa Itumba wilayani Ileje, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.
Naam, asante sana Hosea Cheo. Mtazamaji wa TBC, ni kutaarifu tu kwamba timu ya TASWA, yani ya uandishi wa habari za michezo, itashuka dimbani hapo kesho katika viwanja vya Gymkhana kucheza na timu ya Gymkhana mchezo wa kufungia mwaka.